Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I want to say welcome back to my channel, the channel that is give you beautiful things. I want to show you the real story about how Waterfall Charity helped to change the life of a young boy and his family through Quran education. So there are some beautiful stories happening like 4 years ago, 3 years ago, something like that. But today I want to show you the reality story and to understand who have that story, and it can make you to feel like Pemba is beautiful. Today is amazing. Let's go to see. I have someone is surprise to you. Let's go to see him. Few years ago, this boy went viral on social media. People were surprised by how amazing he could recite the Quran. His video has been watched more than 12 million people, still the most popular video on the great Mufti Menk's YouTube channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
ما شاء الله.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر، بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Kama nilivyokufahamisha kwamba leo ni siku nyingine ambayo nitakuwa na surprise ya kukuonesha kijana ambaye historia yake ni ya kusisimua. Sio mwingine ni huyu hapa niko naye, atasema majina yake na atazungumza kidogo. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari za siku?
Alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Nashukuru Allah.
Wapenzi wa Waterfall Retreat wanataka kujua mambo mengi kutoka kwako, historia na kufahamu jinsi ya Siku ambapo ulianza kuonekana kwenye mitandao na baada ya hapo kwenye mitandao kuonekana, faida yake kitu gani uliipata? Kwa hiyo jitambulishe majina yako na halafu uzungumze kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abubakar Faqih Omar, natokea mitaa ya Kilindini.
Aha, Kilindini, hapa ndo nyumbani Kilindini. Walikuja watu wakashoot video, wakakuchukua video ukisoma Qur'an. Unaikumbuka hiyo siku?
Ndio.
Ilikuwa sehemu gani?
Ilikuwa pale.
Aha. Ulisoma sura gani?
Iqtaraba linnasi hisabuhum.
Iqtarabat linnas. Kijana bado ni mdogo, lakini hawezi kujielezea vizuri, lakini kiufupi kwamba huyu kijana walikuja watu kuja kutembea katika madrasa ya hapa, wakamuona, wakamwambia tusomee Qur'ani, akasoma Qur'ani. Bahati nzuri ile Qur'ani alivyoisoma ilikuwa ni very amazing. Kwa hiyo watu walipenda na video ilitizamwa zama na watu wengi sana. Kwa hiyo ikawa vipi? Ikawa kuanzia hapo sasa sisi kama Waterfall Charity, baada ya kuiona kile kitu alichokifanya kijana, tukamchukua tukaenda naye kumpeleka kwenye sehemu maalum kwa ajili ya kupata elimu bora zaidi ya dini ya Kiislamu. Lakini leo nimemwambia kwamba lazima anionyeshe pahala ambapo alikaa siku ya kwanza na aisome sura ile ile. Kwa hiyo nataka wewe mtazamaji uangalie sura ambayo aliisoma siku ile, na zile nguo ulizokuwa umezivaa bado unazo?
Ndio.
Unazo? Tutaziona. Tutakuonesha clip ndogo ambayo kipindi hicho alipokuwa kidogo bado ni young na zile nguo zake. Halafu muone sasa hivi na atatusomea ile sura kwa muda mfupi kidogo. Kwa hiyo usiache kuangalia, twende ukajionee vizuri. Twenzetu. Okay. Few years ago, this is a place was Abu Bakr stay and stand up and to read Quran, and someone stay the same like my cameraman stay, and Abu Bakr will stay over here, and he will start to read Quran. So this was the right place. And the surah that he was read those day, it was a surah gani ulisoma siku ile?
Suratul Anbiya.
Ha?
Suratul Anbiya.
Suratul Anbiya. Ndivyo? Suratul Anbiya, au sio? Suratul
Anbiya.
Suratul Anbiya. Kwa hiyo Waterfall Charity walimchukua kuanzia hapa. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo yeye alisoma siku hiyo watu walipokuja, akasimama maeneo haya. Zile nguo uko nazo?
Aha.
There are some T-shirt and trousers. He was jeans, T-shirt and jeans he wear. Today he have that is kanzu, mashallah. But those days he was some other clothes. I want to show you. Zilete. Kamata. This was a Okay. I want him to read with this T-shirt. Isome ile sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Hasbuh.
صدق الله العظيم.
Allah, mashallah, mashallah, mashallah. So the story was starting after this Quran and everything was start that day. Amazing. Kwa hiyo inshallah mumwombee dua kijana akianza safari yake. Taratibu naona unaendelea kufuatiliwa fuatiliwa. Inshallah baada ya muda mfupi bwana mkubwa ataondoka kwa ajili ya kwenda kuendelea na elimu yake.
Inshallah khair.
Inshallah khair.
Sisi tunamwombea dua na inshallah Mwenyezi Mungu.
Na kama kuna vipaji vingine hapa pia tupeni.
Na vipo, vipo.
Vipo kama kwa sababu inaweza kwa mtaa unazaliwa vipaji.
Vipo vipaji.
Basi Tuletee tuvione.
Vipo vipaji. Nyinyi muda wowote mkihitaji, madrasa ipo hai, muda wote wanakuja chuoni, asubuhi, jioni, sisi ndo kazi yetu.
Inshallah. Inshallah.
Hatuna kazi nyingine yoyote isipokuwa hiyo.
Inshallah.
Kwa hiyo inshallah nyinyi mkihitaji muda wowote, saa yoyote njoni. Mtaangalia namna gani Mtakufanya.
Asanteni sana. Inshallah, shukran. There, he started learn full time, not only Quran but also Islamic value and discipline. Now, after 3 years of hard work and with support from our donors, he completely studies and memorized all 30 juzu of Quran and ready to go to South Africa to the further Islamic studies. After that, our organization, Waterfall Charity, decided to support the talent. We took him to Darul Uloom, the place that he can study and to have a best education. This is the power of education, power of giving, power of the sake of Allah, and to supporting talent, helping children grow and building future leaders. If you want to be a part of this beautiful journey, keep supporting us. Don't forget to subscribe, share this video and this sadaqah, and remember this young boy and other like him in your dua. Jazakumullahu khairan.